Mtu asiye swali ni najisi kuliko nguruwe.
Takbir.
Allahu Akbar. Na nyote Waislamu hapa hamtaki kula nguruwe kwa sababu ni nini? Ni najisi. Sasa nguruwe ana uafadhali kuliko mtu asiyeswali. Kila siku viumbe wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, kila kiumbe huwa anamuomba dua Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo wewe binadamu ukiamka unasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sifa zote ni zake Allah aliyetufufua sisi baada ya kutuua, na kwake ndiyo marejeo. Huyu ni binadamu, kila asubuhi akiamka anamshukuru Allah akisema hivyo. Mbwa naye akiamka asubuhi anamshukuru Allah anasema hivi, alhamdulillahi alladhi khalaqani qalb wa ma khalaqani asad. Mimi namshukuru Mungu kaniumba mimi mbwa na pua yangu ya najisi, lakini hakuniumba kuwa simba. Maana simba kila siku akiamka yeye huzurura msituni kutafuta wanyama wadogo wanaomshukuru Allah, ndo kitoweo chake. Simba anawala wanyama wadogo ambao wanamshukuru Allah. Kwa sifa hizo za kula kula wanyama wadogo, mimi mbwa sina. Simba naye akiamka asubuhi anamshukuru Allah, anasema hivi, alhamdulillahi alladhi khalaqani asad wa ma khalaqani khinzir. Namshukuru Mungu aliyeniumba mimi simba na sifa zangu za kula wanyama wadogo wadogo, lakini hakuniumba kuwa nguruwe. Maana nguruwe ni najisi, mwili wake wote nguruwe najisi, na nguruwe ni haramu, haliki. Nguruwe akasema mimi sibaki nyuma bwana. Nguruwe akiamka asubuhi naye anamshukuru Allah, anasema hivi, alhamdulillahi alladhi khalaqani khinzir wa ma khalaqani tariku salah. Mimi namshukuru Mungu aliyeniumba mimi nguruwe pamoja na unajisi wangu, lakini hakuniumba sawa na mtu asiyeswali, binadamu asiyeswali, tariku salah.
Takbir.
Allahu Akbar. Kama inamtosha mwanadamu kuwa kafiri kwa sababu ya kutokuswali, kwa nini asiwe najisi? Hivyo binadamu usiposwali wewe, nguruwe ana thamani kuliko wewe. Kama huwezi kufuga nguruwe wewe Muislamu, mbona unamfuga mtoto nyumbani na haswali? Kama huwezi kupeleka nguruwe malishoni, mbona unamlisha mtoto asiyeswali? Zingatieni haya, sijasema mkawatupe watoto wenu, nendeni mkawanasihi, nendeni mkawape maadili.